Diamond siku ya jana ameweza kuachia video nyingine baada ya kuachia Fine kutoka kwenye EP yake ya First of All, kwa maana ya 4. Kusema kweli, video ya Fine kusema kweli iliibua maswali mengi sana. Watu walikuwa kidogo na mshangazo mkubwa sana kutokana na unyama ambao Diamond aliufanya kupitia video ile pale ya Fine. Kusema kweli, watu walisema Diamond ameenda extra mile kabisa kutokana na creativity ambayo alikuwa ameifanya kutoka kwenye video ile pale, na watu kusema kweli walikuwa wanasubiria ni video gani ambayo itafuata kutoka kwenye First of All, kwa sababu Diamond mwenyewe alisema kwamba ana video karibia zote 10 na yeye tu anatenga ratiba yake ni siku gani achie video ipi na kwa wakati gani. Na siku ya jana Diamond ameweza kuachia video ya Mtasubiri ambayo inapatikana kwenye EP ya First of All, kwa maana ya track number 4 ambayo ni featuring Zuchu, ngoma inafahamika kama Mtasubiri ya kwake Diamond. Video yenyewe imetoka siku ya jana na kusema kweli video imekuwa tofauti sana kama tunavyomfahamu Diamond ambavyo amekuwa so creativity sana. So leo nataka tufanye uchambuzi mimi na wewe, afu utakuwa unatoa yale maoni yako pale chini, unaniambia hapa bwana, hapana bwana, hapa kweli. Umeona? Mimi sio V Galaxy 96 na kazi yangu ni kusogezea tu stories zote kale ambazo zinatokea kupitia mitandao tofauti tofauti ya kijamii. So make sure umesubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo tunatumia kama Kasi Media. Dondoka na pale Instagram tunatumia kama Kasi Media TZ. Jina langu Togo V Galaxy. Yes, kwanza nataka nikutajie rekodi ambazo Diamond hii video imeziweka kwanza kabla ya kuanza kuichambua. Video yenyewe ndani ya dakika 37, yani video yenyewe ndani ya dakika 37 ilikuwa na 100K, kwa maana watazamaji 100,000. Unaweza ukaangalia react ya mashabiki zewe ambavyo walikuwa wameisubiria kwa hamu sana hii video. Na nikurudishe tu nyuma kidogo, ndani ya dakika 10 tayari video ilikuwa na more than views 60,000. Unaweza ukaangalia how hii video watu walikuwa wanaifuatilia sana na walikuwa wameisubiria kwa hamu sana. Unaweza ukaangalia the way mapokezi yake yalivyokuwa, na ndani ya lisali moja tayari ilikuwa na views 200K, kwa maana ya watu 200,000, yani ndani ya lisali moja. Kumbuka hii ilikuwa ni rekodi kabisa yani kwa Tanzania kwa mwaka huu, kwa maana Diamond video ambayo imefikisha views 100 ndani ya dakika 100K ndani ya dakika 37 ilikuwa ni record nyingine ambayo Diamond aliweka siku ya jana. Na kusema kweli video iliendelea kutrend sana, na mpaka ndani ya masaa matatu video yenyewe ilikuwa tayari ina views 300,000, kwa maana ya 300.8K. Unaweza kaangalia, najaribu tu kukuonesha hizi namba uoneshe ni namna gani video yenyewe ambavyo ilikuwa iko moto sana. Kusema kweli watu wamepokea vizuri sana video yenyewe, na mimi nataka tukaifanyie uchunguzi au tuifanyie uchambuzi, afu tuweze kutoa maoni yako kaniambia hii video iko vipi. Director mwenyewe alishoot hii video anafahamika kama Director Ivan, ni Mtanzania. Baada ya kushoot Fine ambayo alifanya na Director TG Omori ambaye ni Nigeria, na sasa Diamond amerudi Tanzania kuonesha uzalendo, na this time video imeweza kushutiwa na director kutoka Tanzania ambaye ni Director Ivan. Video Director Ivan hapa ametoa scene ya kwanza kabisa inaanza, anaonesha ni kanisa ambalo linaonekana sehemu fulani iko misitu fulani hivi, na eneo limekaa limetulia, miti ya kutosha. Tunamuona pale huyu ni mchungaji, tunaweza kusema ni mchungaji ambaye anajaribu kuimbisha kwaya hivi, na tunaona pale wadada amevaa nguo fulani ndefu hivi safi kabisa. Alafu Zuchu naye anaonekana pale mbele shangwe limemkolea, yani anaonekana ana sifu na kuimba. Alafu mdada mmoja ameshikilia simu anapiga, alafu Zuchu anapokea pale, inaonekana ni picha ya Diamond. Hii ni creativity kubwa sana. Ukiangalia mara nyingi video za wasanii wa Tanzania ama wengi wamekuwa video tu inapoanza basi tayari nyimbo inaimba, lakini japokuwa Diamond sio msanii wa kwanza kufanya hivi, lakini hapa ni creativity nzuri sana, kwa maana unatafuta video, kwa maana teaser nyingine out of audio, kwa maana unaangalia kitu gani unaweza ukaipa audio yako thamani au video, kwa maana audio tayari tushaiona kwamba ina kitu hichi na hichi. Tunategemea unaposhoot video tutegemee vitu vingine tofauti ambavyo tutakuja kuviona. Ndio kitu ambacho Diamond ameweza kuiongezea usamani ngoma yake na Mtasubiri. Tunamwona Zuchu anapigiwa simu na ambaye ni mchumba wake, ambaye inaonekana ni mchumba, kwa maana ukiangalia tu wana communication yao wanavyoongea, unaelewa kuna kitu fulani hapa ambacho kipo ndani yao. So anaonekana Zuchu na shosti yake wanatoka nje, alafu Zuchu anaanza kuongea na mchumba wake ambaye ni Diamond, ambaye Diamond anaonekana yuko sehemu fulani hivi amependeza, amemsubiria mtoto mzuri aweze kufika, alafu ana maua fulani hivi katulia naye. Tunamwona wanaanza kuongea naye na Zuchu anasogea.
Baada ya kusogea tunamuona video ukiangalia kwa mbele, scene inayofuata Zuchu anaenda kubadilisha nguo nyumbani, tunamuona anapanda kwenye pikipiki anamfuata Mnyamwezi ambaye ni Diamond kwa maana mchumba wake. Alafu anaonekana bashasha ni la kutosha sana yani. Umeona? Ehe, ukiangalia hizi scene, ukiangalia zilivyo anajaribu kutupa story fulani hivi, kwa maana mtu alikuwa anatoka kanisani, katoka kanisani kapanda kwenye bodaboda, anapelekwa kukutana na mpenzi wake ambaye ni Diamond, wanakutana pale. Ukiangalia ni creativity ambayo Ivan, director Ivan ameamua kuifanya na kuiwasilisha kwetu ili tuone story nzima. Yani lazima huwa anapenda sana story ambazo zinakuwa, video ambazo zinakuwa na story ndani yake, inakuwa ina story ambayo inakuwa tunaiangalia. So video tunaangalia tu alafu hakuna story ndani yake. Ndio kitu ambacho director Ivan amejaribu kutuonesha sisi ambao tunaitazama video. Ukiangalia hapa baada ya kukutana pale wanaonekana ni sehemu fulani hivi amejificha kama msituni, so msituni, wanakutwa na mtu fulani hivi. Zuchu ameshakutana na Diamond alafu anaonekana ni mtu ambaye tuseme ni mtu ambaye nadhani ni bodaboda. Bodaboda Zuchu kasahau kumlipa. Akia Mungu, hii video bana. Inaonekana Zuchu amepanda bodaboda alafu ile bodaboda hajamlipa pesa yake. Kwa hiyo jamaa anadai hela yake. Umeona? Zuchu yani ikafika tu kasahau mpaka na kulipa hela, akakimbilia kwa Mnyamwezi kwa maana mchumba wake. Kwa hiyo kamkuta pale, jamaa ameona apige mruzi kidogo na vidole kidogo hivi Diamond aweze kusikia ama Zuchu aweze kusikia, na Diamond anaingia mfukoni anamtoa Mnyamwezi hela yake. Umeona? Kwa hiyo ni creativity fulani hivi ambayo Ivan anajaribu kuendeleza kutuonesha katika video hii hapa. Mapenzi yanaendelea moto moto. Tunaona kuna scene ya Bushoroba hapa ameenda Kisarawe. Ni scene nzuri sana, na hii hapa ni katika kupromote na kutangaza utalii wa taifa letu. Ukiangalia tutoe, yani Ivan amejaribu kuumiza sana humu ndani. Zuchu na Diamond wanatoka tena kwa siku nyingine. Diamond anamfuata. Nadhani hapa ni nyumbani kwake na Zuchu sasa ametuonesha, kwa maana baada ya pale ile tukio la pale kuisha, mapenzi yanaendelea. Diamond amekolea sasa kwenye penzi na sasa hivi anaamua sasa kuwa anamfuata popote pale. Mara ya kwanza alimpigia, lakini this time ameona amfuate mtoto nyumbani kabisa. Na hapa anaonekana Zuchu sio mtoto fulani hivi akishua sana, lakini na unaweza kuangalia nyumba yenyewe ilivyotulia. Diamond anamuonesha ua kwenye gari ametulia na nini, wanajaribu kutaniana taniana hivi kama mapenzi ya River, alafu baadaye mtoto anashuka, wanatoka wanaenda sehemu tena nyingine, kwa maana kutoka kama outing ya mtu na mpenzi wake ambaye wanapendana. Kusema kweli kwenye scene hizi hapa unaona kabisa Diamond na Zuchu wameenda ile kujivinjari kutoka na mpenzi wako kama ilivyo kawaida. Unaweza kuangalia ni kuonesha tu namna gani mapenzi ambavyo yanafurahia, kwa sababu inaonekana hubari imejaa sana yani kutokana na ujumbe ambao upo kwenye hii video, kwa maana kwamba watasubiri sana, kwa maana ni watu ambao wanapendana, wanajaribu kuulizana, wanacheka. Ukiangalia kuna hii scene ambayo wanatoka wanaingia hapa panaitwa Paparoti. Wanaingia humo ndani kwenye mgahawa huu hapa, wanajaribu kula, wanataniana, wanacheka. Alafu baadaye ni scene ambayo nyingine nimeipenda sana hapa mwishoni mwishoni ni scene ambayo wanatoka. Kusema kweli iko safi sana kutokana na Ivan kile ambacho amekifanya, na kusema kweli video ya litawachoma imekuwa ni mo, yani imejaribu kusema kweli video ya Mtasubiri imejaribu kuonesha utofauti kabisa yani, na kusema kweli director Ivan anastahili congratulations nyingi sana ambazo alikuwa anastahili, kwa sababu tumezoea video kama hizi labda litawachoma, tulitegemea labda Diamond atatafuta labda director kutoka nje ya nchi nyingine, kuna director ambaye amekuwa akifanya nao kazi nje kule, lakini this time ameona asogee ndani na angalie director ambaye atafaa. Kusema kweli humu director Ivan ameua sana, salute sana kwake. Na video tutegemee ni video gani ambayo itakuja itoke labda ya Diamond nyingine. Na mimi kwenye hii hapa video ya Mtasubiri atoa asilimia zangu 98. Haya mapungufu mengine madogo madogo ambayo yanaonekana mle, kwa sababu kuna watu wengine amekuja akasema kwamba inakuwa vipi Diamond ile message, kwa maana mtoto anasali alafu nampigia kanisani anatoka, it means that kwamba unahamasisha labda vitu labda ngono, mtu labda yuko kanisani ichukuliwe ni kama kawaida mtu kusali yuko na simu. Kwa hiyo ni ujumbe fulani, lakini ukiangalia ni katika kuonyesha tu creativity kama kijana ambaye ameona aweke video, kwa sababu tumezoea mara nyingi sana simu kama hizi mtu anapiga yupo club, yuko labda Shell, yuko sehemu fulani. Kwa hiyo ni katika kuonyesha tu kwamba yo hivi vitu kimefanyika sana, vipi tukifanya kanisani. Lakini nadhani ujumbe wake sana sana nazungumzia ni mapenzi. Mapenzi ni kitu ambacho Ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo anajaribu kuonyesha kwamba mapenzi ni sehemu yoyote ile pale. Je, haijalishi wewe ni umeokoka, haijalishi wewe unamcha Mungu, haijalishi ni nini, mapenzi yakikuingia bwana amekuingia tu. Kwa hiyo ndio ujumbe ambao Diamond anajaribu kuwasilisha. Kwa hiyo mimi natoa asilimia zangu 98. Hizo mbili ndugu yangu bwana, na wewe utaongezea, alafu utaniambia mimi bwana, dondosha pale ujumbe wako pale chini niambie mimi bwana, hii video kutokana na ilivyoshutiwa na Ivan bwana, mimi nampa asilimia zangu 98, na msanii fulani nampa asilimia kadhaa, Zuchu nampa asilimia kadhaa. Kwa hiyo dondosha maoni yako hapa chini, alafu utakuwa umetisha ile kinoma noma. Tulikuwa tunafanyia uchambuzi wa video ya Mtasubiri ambayo inapatikana katika EP ya First of All ambayo ni 4 ambayo imeachiwa sasa hivi inakaribia wiki ya tatu sasa hivi, na sasa hivi ni mwendo wa kuachia machupa tu, kwa maana Diamond tayari sasa hivi Diamond ameshaachia video mbili ambayo ni Fine pamoja na Mtasubiri. Na sasa hivi tutegemee je, ni video gani ambayo nyingine itafuata kutoka kwenye First of All kwa maana ya 4. Jina langu mimi ni Galaxy 96, vitamini bora, vitamini kazi. Mwisho wa siku hapa tupo kazini, lakini tunazingatia ule ubora. Yaani hakunaga kazi afu bila ubora. Kwa hiyo cha msingi zingatia pale kwenye ubora, au sio? Mimi na sana out, na hii hapa ni Kasi Media. I'm out.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.